Ujue mwanangu umetoka jela ujue. Umekuja maskani unakuja unaniwakia. Haujui kinachoendelea hapa mtaani. Hatia kavuta.
Hebu kwanza nimekusikia sijakuelewa au nimekuelewa sijakusikia? Umesemaje hapo? Umepigaje hapo Mr. Msondo? Nini?
Tega sikio sikia. Hatia kavuta ujue. Hatia kadedi. Mgomba.
Wewe ujue umenipiga kwenye moyo. Kama ndo kwenye tumbo mshikaji wangu umenipiga kwenye mshono. Hatia? Hujui kama damu yangu ile pale ile imeondoka ondokaje kwa mfano? Alafu kwa nini mimi sina taarifa? Eh?
Sema nini wanangu? Machiziboti masela. Oa huu muda sio kulia sana ujue. Huu muda sio kutoa chozi hapa, kila mtu ajue akipita kama machiziboti wanatoa machozi, sio kweli. Machizi hatakiwi kulia ujue. Machizi mikazo. Wewe ushaitwa msela sasa umeitwa mwanajeshi. Ukitoa chozi kama hivyo utasababisha machizi watalia hapo, kutaonekana kuna msiba. Dharau. Mimi najua wanangu tuna huzuni sana. Huwa tuna majonzi sio kawaida. Oa Hatia anatuliza machizi. Dharau. Mpaka sasa hivi hatujui kwamba ile maiti ipo mazingira gani. Ipo mazingira mabovu au ipo mazingira oa. Mamtu. Futa chozi basi. Nitalia. Oa mi baharia nitalia. Sema nini Nagwa? Komando Kipese. We baharia. We askari. Pota wewe unamjua huyo. Sema Nagwa amjui huyo. Nagwa huyu mchumba wangu ujue. Huyu la mama. Yaani wewe unatoa machozi kwa sababu anamjua Hatia. Tumetoka mbali kinoma. Mamtu, futa chozi kwanza. Huyu ndo baharia. Huyu ndo Nagwa ujue. Kipindi hicho upo maisha mabovu, wewe hujui chochote kinachoendelea huko mtaani. Sema mchumba wangu nakupa pole sana. Wewe umekaa jela kinoma. Wewe jela umekaa sana. Miaka 5 ujue ni mingi kinoma. Mimi nilikuwa nimekaa mpweke ujue. Toka unaondoka mpaka sasa hivi. Mimi sijawahi kukutana na demu mwingine. Nilikuwa single mpaka unarudi.
Na kubilifu. Kwa usilie mchumbangu. Sikiliza. Sikiliza. Huu ndo Digala. Huu ndo master plan wa sasa hivi. Huu ndo anatuongoza kundi lote. Toka ulivyoondoka ujue tukampa uongozi huyu baharia.
Kishandu, kwa heshima na taazima, Pota pamoja na Bi Kauye, this is your family. Hii ni familia yako Bi Kauye. Lakini wanangu, mimi naona haina haja hata kuweka matanga la nini yani. Mwali tunamzika leo, tunamaliza shughuli leo.
Kabisa.
Bi Kauye, karibu kwenye chama la wana. Sikieni wanangu. Hatia ni mwanamke wangu. Hatia ni mwanamke ambaye Mungu alijua kunikutanisha naye. Hatia ni mwanamke ambaye alikuwa anajua mapendo yangu kwake. She's gone, she's gone. Sasa iko hivi, iwe mvua iwe jua, nataka nimpate Hatia akiwa maiti, tukachome maiti yake kama Wahindi.
Kabisa malume. Oa, haukosei omboi. Tilitala.
Kama nilivyokuambia kanisani Geoffrey, ninajivunia sana wewe. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya utumishi wako mwinjilisti.
Amen, amen.
Hakika Mungu aendelee kujitwalia utukufu.
Amen.
Na naomba uendelee kuleta vijana wenzio. Kila nikikutazama ibadani unavyoshandaraizi orika saka.
Amen.
Nasema kweli Mungu amenipa chuma. Tutumike pamoja kijana wangu. Najivunia sana wewe.
Labda niseme tu kitu mama mtumishi. Hata mimi pia najivunia sana kwa sababu nimepita kwenye mikono yako. Umenitengeneza, nimekuwa jasusi wa Mungu. Kiasi kwamba kila ninapotembea naona nguvu ya Mungu iko ndani yangu.
Oh, hallelujah. Utukufu kwa Mungu Geoffrey.
Amen, amen. Lakini nina shida kidogo.
Karibu.
Nimejitahidi sana kuomba, kufunga na kusali katika kupambana kumwokoa Tony, lakini mama nisidanganye, mama nimeshindwa. Yaani Tony amenishinda, amenishinda.
Geoffrey, unaponiambia kwamba umeshindwa kwa ajili ya Tony, kwa namna gani? Hebu nieleze vizuri, labda mimi kuna namna sikuelewi ulichokishindwa wewe. Kumhubiria arudi tena, kumuombe, kwa namna gani mtumishi wa Mungu uliposhindwa?
Mama, Tony hujapata muda wa kumuona. Mama, Tony unayemjua wewe yule aliyekuwa anakuja kanisani kufanya ibada na sisi, anafanya maombi na sisi. Mama, sio yule tena. Tony ni mvuta bange, mvuta sigara, mwizi. Yaani ukimwona jambazi sio jambazi, kabadilika kabisa mama.
Toka hapa ukatubu kwa ukili. Kwa nini ulimi wako unatamka hatia namna hiyo? Kwamba umeshindwa.
Tumepewa na mamlaka kutamka kitu chochote na kiwe. Kwa nini unakiri kushindwa? Tony kama ameshindikana, kama amekuwa mlevi, tunatimiza kusudi la Mungu kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu. Kwenye kitabu cha Timotheo, naomba nikusomee, Biblia inasema, labda nikukumbushe. Unawezekana ukawa umesahau kitabu cha Timotheo wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 6. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Amen.
Mimi naongezea na wewe. Tuliokolewa tukiwa wenye haki, tulikuwa watakatifu, tulikuwa wenye dhambi, ndio maana tukahubiriwa, tukafundishwa neno, tukakiri na kuamini, tukabatizwa, tukapewa ubatizo wa Roho, ubatizo wa maji, ubatizo wa moto pia tumepata. Ndipo moto wa utumishi uliwaka ndani yetu. Tunahubiria watakatifu. Mimi hata nimkute kwa namna gani nitatimiza neno la Mungu, kwa sababu yeye ndo anayestahili kuhubiriwa, yeye ndo anayestahili kurudishwa kama kondoo. Tena neno la kushindwa lishindwe katika jina la Yesu. Na vunja na kuharibu neno la ukiri.
Amen. Amen. Amen.
Nasema hivi, Geoffrey, mimi ni nani?
Wewe ni mama.
Mama nani?
Mama mtumishi.
Sema mama wa kiroho. Mama nani?
Mama wa kiroho.
Sasa kama mimi ni mama wa kiroho, mama mchungaji, kwa Tony tutaenda na tutamhubiria, na in the name of Jesus Mungu atajitwalia utukufu.
Mama, mama, mimi ningeomba nisiende.
Kwa
Ningeomba nisiende mama.
nasema hivi, kwa Tony tutaenda, tutamhubiria Tony na Mungu atajitwalia utukufu kupitia sisi.
Pota, hicho anachokizungumza kina ukweli wote?
Nagwa, siwezi nikakuongopea kwa sababu sijawahi kukuongopea hata siku moja. Macho yangu yamemuona kabisa, ndo yeye ni yule yule ambaye alikuwa anapiga mawe ya kichwa. Yaani ndo yule ambaye alihusika kabisa kwenye kifo cha kumuua shemeji. Na kwa bahati nzuri nimemfuatilia kabisa, nimemuona hadi anapokaa. Yaani hadi anapoishi nikamfuatilia kabisa tap. Nikaona anakaa naniliu.
Safi. Kuna kila sababu ya kujipongeza, kuna kila sababu ya kujipigia makofi. Katika watu wangu itikeli, Pota wewe upo, ni itikeli sana. Labda nikuulize swali, una uhakika na hicho ambacho unachokizungumza?
Yaani nina uhakika kabisa 100% nina uhakika hata wewe kama ukimuona tu, yaani ukimuona tu lazima utamkumbuka.
Safi sana Pota. Alafu unajua wazi kwamba ni mwanangu, unatambua wazi kwamba wewe ni kichaa wangu, ila mnajua wazi kwamba yule Atia ni mama mtu wangu, Atia ndo roho yangu, na kama kuna mshamba alikuwepo katika hilo, kuna kila sababu ya kumfanyia tukio. Ila kitu kimoja tu inabidi uwe nacho makini, ni kuhakikisha kwamba huyo mshamba tunafika hadi nyumbani kwake. Lakini pia ni lazima tutumie akili sana ili kuweza kulifanikisha. Nadhani unanielewa.
Kuelewa.
Sasa basi, kinachotakiwa kufanyika, wewe, mimi, Kishandu, nataka tuhakikishe kwamba jamaa tunamuua. Lakini wakati tunamuua, sitahitaji kuona ushahidi wowote ule, iwe kwako na hata kwa timu nzima. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Chukua time.
Sheria.
Dua.
Yeah.
We malaya we. Sio niangalia hivyo unatolea tolea mimacho mbwa choko wewe. Hebu niambie kwanza umefanya nini? Yaani mimi narudi huko na matatizo yangu chungu mzima na kuja hapa unanipeleka kwa mshikaji pale eti unaniambia ndo kiongozi.
Kiongozi anaongoza nini? Anaongoza kondoo, mbuzi au anaongoza kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe. Hilo kwangu habadani asilani halitoweza kutokea. Mimi niongozwe na yule Pasco yule. Hivi uone kama kaja kututapeli tu mwizi, eh? Kiwe kibaka yule. Wewe uliona wapi mtu atoke kwenye upasta, eh? Kanisani alafu aje huku atuongoze si masela? Ndio maana mimi nakwambia wewe demu, kwa sababu akili zako zote zipo jikoni, akili huna hata moja wewe. Yaani wewe ameoa kwenda kunitambulisha yule eti kiongozi. Unajielewa wewe?
Wewe nini wewe? Wewe umetoka zako majela huko ujue, umetoka na migazabu yako hapa. Unabidi usikilize machizi. Inabidi usikilize mtaa unasemaje. Wewe unakuja mwanangu unaniwakia vipi sasa? Oa wewe, Nagwa akafanya vitu kibao. Nagwa akafanya vitu mchele. Yaani kafanya machizi tunaiba kiicon. Inakuwaje sasa wewe unakunya maskani eti unakuja unaniwakia, haujui chochote kile. Haujui kitu chochote, life yako ujue shabadilika mshikaji wangu. Wewe chura wangu ujue mama mtu. Mimi nakupa utamu ujue nakulizisha mpaka sasa hivi tupo wote. Wewe ukija hapa jua kabisa unaongea na etikeli. Usiniongelee hivyo pumba basi. Usiniongelee kama unaniweza mshikaji wangu. Noma nini sasa? Wote si machizi, afu si wote tushapagawa.
Alafu kila siku nakwambiaga, ukiongea na mimi kaza, mikazo mikali. Unaongea kama nani fulani vile. Unajua yule mshikaji mchele. Mchele? Mchele chenga mchele kitu gani? Mchele pumba. Pumba kama wewe ulivyokuwa pumba. Wewe hamna kitu. Nadhani hata watu zipo washaharibu wewe. Kwa nini ukazi? Mshamba mmoja wewe. Sasa nisikilize kwa umakini. Kama mlitaka mumpe uongozi yule pale, mngenisubiria mimi mchiziboti nirudi kutoka jela. Ningerudi ndo mngeniambia sababu nini, na vile vile nikubali mimi mwenyewe. Ndo hapo sasa mnivue vyeo. Wewe mimi bado sijarudi, nani amemwapa mamlaka ya kumpa yule uongozi yule? Yule pasta wenu, pasta sijui. Uliona wapi mtu atoke kanisani kweli? Mwanadini. Kaja na Biblia yake, kwa hiyo anatuongoza sisi kwenye dini, si ndio?
Wewe sio kwamba yule karudi kanisani. Yule kawa msela, ujue kawa msela mavi ujue tumembadilisha wenyewe. Usela mavi yule kaja kujua maskani kwetu. Kaja hapo ujue pale kwa juu alikuwa mshamba tu. Tumemfundisha usela mpaka yeye mwenyewe sasa hivi kawa hivi. Afu unakuja tu unasema umtaki. Kwa nini sasa?
Sasa atakufundisha nini kwa mfano? Jiangalie wewe kuanzia juu mpaka chini afu ujitambue.
Wewe umetoka jela wewe. Wewe umetoka jela ujue mama mtu wewe.
Mbona unang'ang'ania jela jela? Mimi simtaki. Simtaki.
Utamtaka sasa.
Simtaki.
Utamtaka.
Mama,
Ndiyo Geoffrey.
hapa ndo nyumbani kwa kina Tony. Lakini sina hakika kama dada yake atakuwepo, kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa naye kwenye maombi na akaniambia kuna sehemu anapita.
Sawa, hebu gonga, gonga tuone. Gonga.
Sawa mama. Odi.
Haleluya.
Wenyewe. Odi, odi wenyewe.
Kwenye CHURCH BOY kuna mambo mengi jamaa ya mambo. Kuna wanangu jamaa wana mambo, kuna waganga wanashindana, kuna ndugu wanagombana, kuna wengine wanashindana, wanana kitana vinana huu. Kuna wana wanatekana, kuna wana wanauana, tamaa.
CHURCH BOY, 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 CHURCH BOY.
Chachi boy, Chachi boy, Chachi boy, Chachi boy, Chachi boy, Chachi boy, Chachi boy.